Juu ya unabii ambao Mungu alikuwa akimwonyesha huyu Isaya. Ukisoma kuanzia sura ya kwanza ukiendelea mpaka unafika mwisho, ziko nabii nyingi ambazo Mungu alikuwa akimtumia huyu Isaya ili kusudi awafikie watu wake, kama jinsi ambavyo manabii wanafanya kazi shambani mwa Bwana. Tunaangalia hapa, anaambiwa ondoka uangaze, kwa sababu nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. Lakini anasema giza limeifunika dunia, alafu anasema ya kwamba giza kuu limefunika kabila. Anaendelea mbele, anasema mataifa watakujilia, lakini anasema wafalme wataikimbilia hiyo nuru ya kuzuka kwako. Maana yake ni nini? Siku hii ya leo tuko mahali hapa, tamasha la waimbaji limeandaliwa, tamasha la kihuduma, tamasha la kazi ya Bwana limeandaliwa. Na kwa kuwa limeandaliwa, leo naleta ujumbe kutoka kwa kitabu cha Isaya ambao ni ujumbe wa kinabii ambao ndani yake kila mtu ambaye atakuwa tayari kusikia na akawa tayari kufanyia kazi alichokisikia, unabii huu unaweza ukatokea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema mambo matatu ya muhimu kutoka kwenye hii mistari tuliyosoma. Anasema yako mambo matatu inabidi uyajue katika unabii huu ili ukufikie. Jambo la kwanza anasema nuru ipo. Jambo la pili anasema utukufu upo. Jambo la tatu anasema giza lipo. Na kwa sababu wewe ni mwimbaji kwa huduma, au pengine una huduma nyingine, lakini upo kwenye tamasha hii, unaambiwa huku duniani giza lipo, nuru ipo na utukufu upo. Manake lazima ukae mkao wa kuwa makini ili ujue kipi kitakuwa familia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipokuwa na mkao uliokaa vizuri, uwe na hakika kuna kitu kingine kitakachokufanyia maamuzi. Kwa kama ulikuwa upendi kwenda gizani, utaenda kwa sababu haukuhusika kufanya maamuzi walikufanyia watu wengine. Lakini kama utakaa vizuri na kufanya maamuzi wewe kama wewe, utaenda pale unapopataka kwa sababu yako maelekezo uliyoyapata. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo, Biblia inavyoandika juu ya ile kazi ambayo Mungu aliifanya, anasema giza lilitanda. Bwana asifiwe. Manake kila mahali giza lilitawala mpaka pale Mungu alipoileta nuru. Nuru ilipokuja ikatenganisha giza na upande mwingine ukawa na nuru. Kama jinsi ambavyo ukiwa ndani ukakuta kuna giza, ukiwasha pengine ni taa au ni simu yako umewasha, uwe na hakika kule uliko mulika ule mwanga kutakuwa kweupe, ambako hujaelekeza ule mwanga kutakuwa giza. Ndivyo Mungu alivyotenganisha hivyo vitu, giza bado lipo. Na ukitaka uelewe, cheki kama maandiko yanavyosema, kabila za watu giza kuu limezifunika. Ndio maana ukiangalia hata kwenye makabila tulionayo kwenye nchi ya Tanzania, utagundua yako makabila mengine, ziko tabia zinazoendeshwa ni tabia ambazo hazifai na mbele za Mungu ni chukizo. Wangapi wanaelewa ninachosema? Inaingilia kati nayo inakataza hizo tabia. Kwa nini? Ni chukizo mbele za Mungu. Mungu anakataza, bado wanafanya, serikali inaingilia kati. Lakini mataifa nayo vivyo hivyo, liko giza limeyafunika mataifa. Ndio maana kwenye taifa au kwenye nchi yoyote, ukiona nchi inaenda vibaya, unakuta watumishi wa Mungu wanaojua maandiko wanasimama wanasema, wewe ni rais wa nchi, wewe ni kiongozi, lakini mahali hapa umekwama, umeenda vibaya. Wanatoa maneno ya kinabii, wanazungumza neno la Bwana, afu wananyosha mapito kwenye nchi. Kwa nini? Kwenye taifa nako giza lipo. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa sisi waimbaji ambao tumeandaa tamasha siku ya leo tunafahamu kwamba giza lipo na kazi kubwa ya giza ni uharibifu. Kwa nini? Yule ambaye ni mfalme kwenye giza ni shetani. Si mnajua amepewa hiyo mamlaka huko gizani? Na Biblia inaandika Ibilisi ambaye ni baba wa waongo, yeye ndo anapenda kukaa gizani. Na ndio maana sisi tulioko huku duniani, yule ambaye anapenda kutenda matendo ambayo hayampendezi Mungu, anapenda ayafanyie akiwa gizani. Peupe hataki. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapozungumza kwa habari ya giza, natamani uelewe juu ya mambo yote ambayo ni machafu hayafai. Ninapozungumza kwa habari ya nuru, nazungumza kwa habari ya uungu wa Mungu wetu na mambo yote mema yanayofaa mbele za Mungu. Lakini ninaposema kwa habari ya utukufu, utukufu ni pamoja na juhudi ya mwanadamu kumtafuta Mungu, na Mungu atakapoweza kuonekana kwenye maisha yako, hapo ndipo utukufu unapoonekana. Kwa sababu unapomtafuta Mungu na unamtafuta Mungu, Mungu anapojidhihirisha kwako anajitukuza. Kutukuzwa ni kujulikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama hapa tukifanya ibada yetu vizuri, Mungu akionekana mahali hapa, manake anajitukuza na watu wanaweza kusimulia matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nina mambo matatu ninavyoenda kumalizia somo hili. Nina mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo unaweza ukaliandika kama ajenda tatu muhimu za kukusaidia wewe ambaye ni mwimbaji, wewe ambaye una huduma ya kuhubiri kwa njia ya ualimu, ni mwinjilisti, ni nani, lakini unatamani uhudumu, ufanye kazi ya Mungu katika viwango vya kukaa nuruni, katika viwango vya utukufu wa Mungu ulio mkubwa, na ukaepukana na giza nililosema. Jambo la kwanza kama ajenda ni lazima ujitambue. Hebu sema, lazima nijitambue. Lazima nijitambue. Lazima nijitambue. Kujitambua ni hatua ya kwanza ya mtu ambaye anataka kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kweli kumtumikia Mungu, hatua ya kwanza ni lazima ujitambue. Unasema kivipi? Kama hujajitambua, uwe na hakika hutoboi, kwa sababu kile utakachoenda kufanya huwezi kukielewa. Kujitambua maana yake nini? Lazima ujue wewe ni nani. Jambo la pili, lazima ujue umetoka wapi, unaenda wapi, uko wapi, uko unakokwenda unaenda na nani. Hivyo vyote vinafafanua kitu gani? Maono ulionayo ni yapi katika utumishi huu uliochagua. Wewe ni mwimbaji, katika uimbaji wako maono ulionayo ni yapi? Ndio kujitambua kwako. Jambo la pili ni muhimu pia ulifahamu, nalo ni hili: utakapokwisha kujitambua, unganisha na maandalizi. Jambo la pili ni maandalizi. Lazima ujiandae kwenye kile ulichojitambua kwamba ni cha kwako, kwa sababu kama hakuna maandalizi, na watu wengi wanaokimbia maandalizi hawafanikiwi, hawakamilishi ndoto zao, kwa sababu kila wanapojaribu kuanza wanakwama mahali, na kwa sababu hawakuwa na maandalizi hawawezi kuendelea mbele. Unaweza ukaanzisha kanisa ukafunga kanisa, unaweza ukaanzisha huduma ya uimbaji ukaahirisha. Haijalishi walishakujua huko nje, lakini kwa sababu ulikosa maandalizi, uwe na hakika huwezi sogea mahali fulani. Jambo la tatu nalo la muhimu pia, nalo ni hili: utakapokwisha kujijua wewe ni nani na umeweka maandalizi, jambo la tatu, uaminifu. Uaminifu, nazungumza kwa habari ya msimamo wa mtu. Nazungumza uaminifu kwa habari ya utii, lakini nazungumza uaminifu kwa vifungo ambavyo vinaweza vikakusaidia. Tunaposema umejiandaa na tunaposema umejitambua, sasa unapokaa peke yako, wako watu wanaoweza kukusukuma mahali uende, kwa sababu ni mwaminifu na Mungu hajasema huwezi enda, kwa sababu ukienda unaweza ukaharibika.
Huduma yako ikafa, maana Mungu hajasema unajipeleka peke yako. Uaminifu. Na watu wengi ambao tunaingia kwenye huduma yoyote ile, mahali kwenye uaminifu tunakwama. Biblia inaandika juu ya mambo yaliyofungamana na uaminifu ambayo yanaweza yakatusaidia kufanikiwa, na yako mambo ambayo hayafungamani na uaminifu, maanake ni kinyume chake. Ukikataa uaminifu, uwe na hakika utaenda kwenye tabia mbaya ambayo utajikuta kwa kupoteza uaminifu unakuwa mwenye kujisifia. Kwa kupoteza uaminifu unakuwa mpenda anasa. Ni mwimbaji unapenda anasa, utatoboa. Bwana asifiwe. Kwa kukosa uaminifu unafanya huduma, lakini ndani yake sio mvumilivu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu ya hivi vitu vitatu ambavyo nimevisema hapa, kama utakuwa tayari ndani yako una shauku ya kumtafuta Mungu kwenye huduma ulio nayo, kubali kujitambua, kubali kuwa na maandalizi mazuri, kubali kuwa mwaminifu kwenye kazi ya Bwana. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kwa muda ambao tunao, hiki ambacho tumekiachilia, naamini Mungu atakusaidia kuendelea mbele zaidi. Bwana asifiwe. Na kwenda kutafakari machache niliyoyazungumza. Lakini neno la kinabii ambalo tulipokea kutoka kwa Nabii Isaya, anasema ondoka ukaangaze. Tuko mahali hapa tumejikusanya kwa huduma zetu. Waimbaji wametusaidia kutuweka pamoja. Lakini tunalo neno la kinabii leo. Tunafanya haya yote ili tuondoke tukaangaze, alafu utukufu wa Bwana uwe unaachiliwa kwenye maisha yetu kila popote tunapopita. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho niweze kuomba. Mungu wetu, asante, ninakushukuru. Ni dakika chache sana ambazo tumejifunza hapa, lakini Mungu aliye hai, ni jambo lililopangwa ndani yake. Tunajua unaweza ukatufundisha vyema kwa muda mkubwa ambao inawezekana Mungu unaujua peke yako. Ziko huduma nyingi zitaendelea hapa na waimbaji, tunajua utatufundisha huko ndani. E Mungu, ninaomba mtoto wako ambaye amesikiliza hapa kwa umoja wetu, kwa masikio yetu, juu ya maandalizi yote tuliyokuwa nayo ya moyo, tunajua jawabu.